Mambo vipi, ni Hanga Kim. Leo niko katika maeneo tulivu sana kabisa, haya ni maeneo yapo huku nje ya mji kabisa, ila leo nipo na mada nyeti sana na ya moto. Mpenzi mtazamaji, usitoke, ila nakuomba kama bado ndo mara yako ya kwanza unajiunga na chaneli yetu, na kuomba subscribe hapo chini kwenye kibata ni chekundu. Pia unaweza kubonyeza hiyo bell notification kuwa unaweza kupata taarifa mpya kila tutapokuwa tunaziweka. Naam, kila mmoja wetu anafahamu kwamba ni moja ya kitu muhimu sana anachobidi kukifanya hapa duniani, asiondoke bila kuoa au asiondoke duniani bila kuolewa. Lakini wa vijana wa sasa hivi wamekuwa wakikata tamaa sana kwa baadhi ya migogoro inaweza kutokea kwenye familia ama jinsi ndoa za siku hizi zilivyokuwa. Ndio, wapo watu wengi mpaka wamefikia hatua kwamba inakuwaje mimi siwezi kuoa, wengine wanasema mimi siwezi kuolewa, ila ni kwa sababu ya changamoto zinazoonekana kwenye baadhi ya ndoa zinazokuwa zinaendelea kila siku. Wengine wamefika mbali na kuweza kusema labda kwamba ndoa za siku hizi hazidumu, labda zilizokuwa ni zinadumu ni zile za wazazi wetu au mababu zetu. Na ni kweli walikuwa wakikaa katika ndoa mpaka miaka 80 mpaka miaka 50, lakini za siku hizi kidogo ni wachache sana wanaweza kufikia hilo lengo. Maana nyingi tunaona ni ndani ya mwezi, mwaka mmoja, ikijitahidi sana itaenda hadi 5. Ila nimekaa chini na kuweza nikaumiza kichwa kidogo kwamba ni kitu gani ambacho kinafanya ndoa za siku hizi ziweze kutodumu kwa muda mrefu. Ndio. Binafsi nimeweza kugundua mambo kama matatu hivi ambayo yanasababisha ndoa za siku hizi nyingi zisiweze kukaa. Swala la kwanza nimekuja kuona kwamba ni swala la kiimani. Hii iko hivi. Wadada wa siku hizi ama wakaka wa siku hizi wanaweza wakakinzana kwa kitu fulani. Kwa mfano, kaka anaweza akawa ni mcha Mungu sana na mjua Mungu, lakini dada asimjue Mungu, kwa maana ya mke asimjue Mungu, ama mke ama mume anamjua Mungu lakini mume asimjue Mungu. Sasa hii lazima ilete ukinzani mkubwa katika familia, maana mmoja anaonekana anaongoka, mwingine anapotea. Kwa hiyo inaweza kufika hatua kwamba ikafika hatua kwamba bora ndoa ivunjike, kwa sababu wewe nimekuoa kwa misingi ya imani na nilijua labda utakuja kuwa muumini mzuri juu ya Mungu, lakini naona wewe tuko against. Kwa hiyo hilo ni moja ya jambo ambalo linachangia sana ndoa nyingi kuweza kuharibika, swala la kiimani. Pia nimekuja kugundua swala lingine ambalo linafanya ndoa nyingi ziweze kuharibika ni swala la hekima. Tukisema hekima, maana yake ni kufanya kitu kwa muda ufaao, na jambo lifaao, kwa watu wafaao na mazingira yafahayo. Sasa hii mara nyingi hekima imekosekana sana katika familia, ni kutokana na jinsi utandawazi ulivyokuwa sasa hivi. Watu wanapenda sana kufanya yale maisha ya kuiga. Kwa hiyo sasa unakuta sasa ikitokea watu wanaendelea kuiga utamaduni usiokuwa kwao, hii hekima inaenda kupotea. Kwa maana sisi wa Afrika tuko na nidhamu zetu, tuko na mila zetu. Sasa ukianza kuleta tabia zisizokuwepo katika uhalisia wa Kiafrika, unaanza kuiga mambo yasiyofaa. Hii inapelekea ndoa nyingi kuweza kuharibika, kwa sababu mume ama mke anaweza akasema kwamba mume wangu siku hizi hayupo katika mfumo uliokuwa sahihi niliokuwa nikimzoea ama niliokuwa nikitaraji kwamba atakuja kupata furaha yake ndani yake. Pia kuna jambo lingine ambalo linafanya ndoa ziweze kuharibika. Jambo hili sio lingine, ni jambo la usaliti. Inakuwa hivi, labda mume anaweza akawa na kipato kidogo, huyu binti aliolewa anaona bora mtafute mtu mwingine mwenye kipato kikubwa kidogo ili aweze kumshinda mume wake. Matokeo yake usaliti unaanza, na mume akianza kuona mwanamke ameanza kuwa anakona kidogo, anajikuta sasa anaanza kutoka nje ya ndoa ili akaitafute ile furaha ambayo angeipata katika ndoa nje ya ndoa. Kwa hiyo baada ya hapo unakuta zile ndoa zinaweza kuvunjika kwa namna hiyo. Kwa hiyo Na kukumbusha mpenzi mtazamaji, kama bado ndo huja subscribe kwenye akaunti yangu ya YouTube, ningeomba usubscribe hapo chini ili uwe unapata taarifa zetu kila tutakapokuwa tunaziweka mtandaoni. Naomba niendelee. Kwa hiyo sasa, nini kifanyike ili hii migogoro iweze kuondoka? Hivyo ili migogoro hii iweze kuondoka, ni vizuri sana tukakaa chini, tukarudi kwa Mungu sana. Tuombe sana sala, tuombe sana dua. Kama wewe ni Mkristo, unabidi uende kanisani, ufanye Roho Mtakatifu akujae katika moyo wako. Kama wewe ni Muislamu, basi ishi zile tabia alizoziishi Mtume na maamrisho ya Qurani inavyosema. Kwa hiyo tukiengage sana kwa Mungu kwa kusema kwamba vile vyote alivyovikataza Mungu haviruhusiwi, au tutaweza kuishi katika maisha ya amani na yenye furaha. Na pia mwanamke mheshimu mume wako, na wewe mume mheshimu mke wako. Heshima kwanza, heshimianeni kwa kadiri mwezavyo. Ni mimi ulikuwa nami mtangazaji wako Uncle Hakim. Tuungane tena katika kipindi kingine, ila ningekuomba kama bado hujasubscribe, subscribe leo, bonyeza hicho ki bell notification chekundu, hicho kibutton chekundu. Pia unaweza kubonyeza bell notification iwe unapata taarifa zetu. Tukutane siku nyingine. Ni mimi Hakim, nawatakieni ndoa njema na mdumu katika Mungu. Asante.